Hatua iliyofikiwa na mfadhili wetu kutujengea vyoo, kutuwekea umeme ni hatua kubwa sana, kwa sababu hapo nyuma kipindi shule inaanzishwa kukuwa hakuna vyoo vizuri, hakuna umeme, unakuta wanafunzi wanaondoka mapema, hawabaki hata jioni ile kwa ajili ya kujisomea. Kabla vyoo vipya havijajengwa, vyoo vya zamani vile vilikuwa ni matundu mawili kwa kila choo, kwa wavulana matundu mawili, kwa wasichana matundu mawili.
Kwanza mfadhili namshukuru sana kwa sababu amekomboa shule yetu. Kwanza hapo before kulikuwa hakuna umeme, kwa hata wanafunzi kukata ile saa 1 kusoma ilikuwa haiwezekani.
Kwa hiyo tulianza moja kwa moja mradi wetu wa vyoo, tukajenga vyoo ambao ni vizuri vya kisasa kabisa, vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na vya walimu. Baada ya hapo tukagundua kwamba vile vyoo kuna tatizo la umeme. Kwa hiyo wanafunzi pale watapotaka kujisomea hata kama ni jioni ni changamoto, au walimu wanapotaka kutumia vifaa vya umeme sasa hivi ni digital. Kwa hiyo tukaona hapo vile vile ni tatizo. Tukaongea na mfadhili wetu. Kwa hiyo tumeweza kuleta umeme ambao upo kwa njia ya sola. Umeme huu ni panel nyingi, tunaita container kutoka Ujerumani, ambayo ni unasambaza shule nzima. Kwa hiyo gharama tulizotumia mpaka sasa hivi ni milioni 200.
Mradi rasmi umeanza mwaka 2018, lakini huu wa shule ya Kicheba umeanza 2020 mwaka mwezi wa pili. Kwa hapa wilayani Muheza huu ni mradi wa pili. Mradi wa kwanza tulifanya pale Kibanda kwa Semkopi wa kusogeza maji, kuchimba kisima na kuleta maji kijijini, maji safi. Hata ukienda pale utakuta kuna visima viwili vya kisasa kabisa ambavyo vinaleta maji pale kijijini. Lakini vile vile tuna mradi Handeni ambao ni wa kufadhili wafanya biashara wadogo wadogo.
Changamoto kubwa kwa hii shule ni maji na jengo la maabara, kwa sababu na uzuri kwamba yani maabara imekuwa ni changamoto, lakini vile vile na maji. Kwa hiyo ina maana kwa sababu hivi vyoo ni vya kisasa, kunahitajika maji yawepo ya kutosha na yawepo mengi. Lakini na hiyo michakato sasa hivi tunaishughulikia juu ya kuangalia tutatatua vipi tatizo la maji. Tanzania ni kubwa, mpaka kuja kuiona Kicheba ni mipango ya Mungu. Mimi naombea Mungu awajalie, na kuna mambo mengi wameahidi watatufanyia ili waweze kutuletea kwa kweli, ili tuokoe watoto wetu wa Kicheba.